Kinachofanya ndoa iwepo ni nini? Yaani kinachofanya tuwe na ndoa ni nini? Au mwanaume na mwanamke wanapoamua kufanya agano la maisha na kuwa pamoja, kinachounganisha ni nini? Kinachofanya mimi nioane na mtu fulani ni kabila au ni mfanano wa tabia au ni upendo au ni tamaa zetu tu, kwamba mimi nimekuwa na tamaa na yeye naye amekuwa na tamaa na mimi, tumeamua kuoana. Ni nini hasa? Upendo. Upendo, si ndio? Kwa kumbe upendo na upendo huwafanya watu wakae pamoja. Kwa hiyo kinachounganisha watu kwenye ndoa ni nini? Ni upendo. Agano la ndoa na upendo, kinachotangulia ni nini? Ni upendo. Kwa kumbe upendo ndio unaotengeneza agano. Tukikosa upendo, hili agano huku